Mlango, mlango, kijiji kimebaki na hofu tu.
Oh, Jesus, Jesus. Hata ukiyumba unakuta ugali haupo. Nengeneka tu. Wewe blaza nengeneka. Anayumba. Hey. Blaza!
Tulia.
Wewe blaza, fungua mlango bwana wewe.
Eh?
Wewe blaza.
Umemuona?
Gonga, nimemwona nani bwana wewe, fungua.
Umemuona huyo?
Blaza, fungua mlango bwana wewe. Ah!
Hayupo.
Blaza bwana, fungua mlango bwana wewe bwana mia. Wewe blaza bwana, fungua mlango.
Tulia hapo. Kumbe lioga. Ila hapo.
Sasa una makusudi sana wewe.
Eh?
Sasa unaona unakimbia kimbia nini ovyo hivi? Hapo yaani anakuja mimi mlangoni, hapo tena anafungua baadaye. Hapo unaona wewe tuna pressure sisi.
Mdogo wangu. Kazi ya serikali ni ngumu. Ya serikali ni ngumu mdogo wangu, asikwambie mtu. Mdogo wangu, nilikotoka leo kama zisingenisaidia mbuyo zangu, kuna vitu vya muhimu sana ambavyo ningevipoteza siku ya leo.
Sasa mwenyewe nikawa najiuliza wewe brother tangia lini mbio za riadha umeanza? Mazoezi yenyewe mvivu wewe. Sasa nikaona tena brother leo kaanza tena gym. Kumbe una yako. Alafu wewe brother unanifanyaga mimi ni muoga, alafu unanionaga mimi kumbe naleta utani utani. Kumbe wewe mwenyewe ndio umezidi, muone kwa.
Sikize mdogo wangu. Nimekuwa asubuhi naenda kwa nani huyu? Nani? Nani huyu? Zayumba.
Eh.
Nilikuwa naenda kwa ajili ya kumuonyesha yale mashamba ambaye babake alinunua kabla hajaenda haya la madukani. Umeona bwana? Tumekaa pale tumeongea kidogo. Ghafla sauti za ajabu. Tukaanza kwa sauti ya ajabu ajabu. Hii kugeuka ti mlango. Mlango wa ajabu. Ule mlango unatisha mdogo wangu. Mlango ni wa ajabu. Nikasema ndugu yangu nisaidie. Ndio maana umeniona hapa. Asema mdogo wangu wewe na kuzuriwa kwako. Mdogo wangu na umbea wako utauponza mdomo. Huu utauponza. Utauponza.
Yaani hapo brother kwenye swala la umbea hapo unataka univuke sasa. Yaani mimi ukiachana na kazi ya kiwanda kule, umbea ndo unanipa faida na umbea ndo unanifanya niwe na kazi mbili tofauti ambazo zinanipa raha katika kijiji. Nisipofanya umbea mimi naona dunia sio nzuri. Kwa hiyo lazima niwafikishie watu taarifa ambazo hawana kwa wakati. Sasa brother unataka kusema umbea,
Sikilize mdogo wangu. Mimi ni kiongozi wa serikali. Lakini pia ni kaka yako mimi. Kwa hiyo ninapokuambia kitu naomba nisikilize. Kaa tulia nyumbani. Ushanielewa? Mimi nimeona mengi. Sasa usitaki akakukuta na wewe mdogo wangu. Unaona hichi kijiji sasa hivi kina mambo ya ajabu. Watu wanapotea potea hovyo. Umemwona yule mdogo nani yule binti kapotea. Juzi juzi anapotea vijana wawili na wasiwasi na ule mlango. Pengine kawa ndo kile kiumbe ndo kinachopoteza watu humu kijijini. Sio ni mdogo wangu?
Kweli?
Sasa mdogo wangu, hii tabia umeanza lini hii tabia ya kuvaa kofia za mjumbe? Haya, peleka ndani.
Naweka.
Toka, peleka ndani.
Nilikuwa najaribu jaribu tu.
Jaribu nini toka? Nachoka mimi.
Upige mama.
Mtoto halina akili. Sasa hapa shakuwa hapa kaliki tena. Nijikawa kanikuta.
Mama, miguu yangu niponye. Kaka, kuna nini?
Kumbe wewe. Dada, acha tu.
Unajua, nimeamka asubuhi vizuri, nikawa nafanya usafi pale nyumbani. Mara akaja mjumbe, kulikuwa na maswala yake tu alikuja kunielezea hapo nyumbani. Mara ghafla tu hali ya hewa ikawa imebadilika, zikawa sauti za ajabu. Ile tunaangaza huku na huku kugeuka, mara hivi mlango kama umetokea. Na mlango huu ni mlango wa ajabu.
Mlango?
Inde money. Inde money. Ah. Inde. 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 Ah, kikurasi ninapocheka. Inde. Inde. Ah. Inde. Inde. Ah, sasa udade. Inde money. Pendaga sana vitu kama hivi. Siki ya zamani 1940. Kipindi hicho watu hawajazaliwa duniani. Inde money. Kwa sababu kuna inde. Ah! Inde. Inde. Inde money. Inde. Inde money.
Wewe fungua mlango, fungua mlango.
Nani?
Navunja mlango, fungua.
Kwani mnakuja bila taarifa mbio mbio?
Wewe fungua, hivi wewe vipi wewe?
Usalama upo?
Usalama upo, fungua.
Ah. Sasa ni taarifa, kijiji chote wanapotea.
Haya, toka nje.
Hizo spidi za nini?
Ehe, Adi Deusi ndo niki? Ndo yeye. Unamfahamu Deusi?
Deusi? Deusi ni nani?
Ah, unajizima dote hivi umjui? Sema Deusi umjui. Sema.
Nasema.
Yuko wapi?
Deusi. Deusi namjua vizuri. Tunafanya kazi kiwandani. Anapatikana hapo tu mtaa wa pili. Nawapeleka pembeni. Maana kuzia kwenye mabanzi huko.
Ah, twende utupeleke.
Ah, nafunga mlango jamani.
Funga sasa twende.
Tunapigana na mabanzi. Yaani bahati yenu tu sijafanya mazoezi ya gym yangu. Licha ya hivyo mngenijua mimi nani.
Fanya haraka.
Ningajua labda nani ameletea taarifa za umbea huko ameboronga. Taarifa za umbea anazileta hazifikishi vizuri. Yaani mimi ndio maana nataka kazi ya umbea niifanye peke yangu. Watu wengine watu ndeni. Ehe, tulieni sasa. Hapa naona mimi najitanguliza tu mbele mbele kama kijiji cha mkijui kumbe mnakijua vizuri. Hapa natakiwa na nyie mtangulie mbele. Kwa hiyo Deusi tunanyoka hii njia, hamna ukata. Yaani ni moja kwa moja direct. Wazungu wanasema, sawa? Ah, twendeni.
Ndiyo,
Mbona hiki kijiji kimekuwa na mambo ya kutatanisha sana? Mara watu wanapotea, dadangu hapa amepotea.
alipotea kivipi? Au una maana gani kusema hivyo?
Huenda ndo hicho hicho kiumbe, kwa sababu hata dadangu ghafla tu nilimpoteza.
Maskini, maskini. Sasa tutaishije hapa? Kwa hiyo mnaishije hapa kijijini?
Yaani hapa kaka, hapa kijijini tunaishi kwa hofu sana. Tangia itokee ile tatizo, kwa kweli mimi nilikimbia nyumbani mpaka leo sasa hivi niko naishi kwa rafiki yangu.
Aha, ndiyo maana nimeanza kujua. Huenda hicho kiumbe hata wazazi wangu ndio kilichowachukua.
Kaka, hapa si mahali tena pa kuendelea kukaa. Inaweza ikatukuta tena hili jambo.
Ah, basi tuondoke, lakini kila mtu apite njia yake.
Hauna mdomo?
We Deusi.
Naam. Ah, Niki, tu. Oh, Adija, ngoja niwachukulie viti hapa hivi.
Khadija, huyu ndo Deus. Ndio dada, ndo yeye. Wewe ndo unayemsumbua mdogo wangu kwa mambo ya mapenzi kila siku. Yaani kila siku mdogo wangu analalamika na isitoshe unakuja hadi nyumbani, sio? Hivi kweli una akili wewe?
Sio kwamba namlazimisha. Hivi unafikiri hata mimi napenda kupitia maumivu ambayo unayapata kwa sasa? Laiti ningelikuwa na uwezo, ningeshaacha kumfuatilia kitambo sana mdogo wako. Ila ni moyo wangu. Najikuta ni unaniendesha.
Nini? Na bado tena hapo hawajatosha, unakuja unanitishia hadi nyumbani. Eti nisipokubali mimi unanisingizia mimi ndo naipoteza watu hapa kijijini.
Yaani mimi mwenyewe hata huyu Deusi mwenyewe nilikuwa namwambia usimfuatilie mtoto wa watu, mbishi.
Hivi una akili kweli wewe? Si unajua wewe ni mwanafunzi? Au lengo lako ni kumharibia ndoto zake, sio?
Arudishia visasi. Mimi mwenyewe mpigwa vizuri tu.
Sasa basi, leo hii tumekuja kukupa honyo tukiwa hivi wawili. Mara ya pili ukirudia tena ndipo utajua hivi mwanafunzi miaka 30 unakaa jela au vipi? Yaani nakuja na mama na askari wakiwa nyuma.
Katakamata kenyewe mimi sipo.
Ndipo utajua huo ukijana wako na mapenzi yako na hisia zako za kijinga. Sijui umenielewa? Si tunaondoka. Baba, ujifanye kurudia ndipo utaisoma namba. Hadija, tuondoke.
Ah, alisema mwanangu. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuwapiga japokuwa tu hapo kwenye banzi hapo. Wamekukong'ota. Lakini tupo sawa, maana mimi mwenyewe kule wa mwanangu nyumbani wameniweka banzi.
Sasa mwanangu unaonekana mnafiki sana.
Sasa mwanangu snitch wapi? Wamenifuata pale maskani mwanangu, mimi nilikuwa zangu nipo zangu naendelea na majongoli njongoli yangu. Wakaniambia nikulete kwako. Sasa mimi ningefanyaje? Kazi ya umbea hii bwana hii. Nakuwa sijui atufanye mazoezi vizuri. Angenipiga. Nikasema aka nisababishie matatizo ya afya nini. Nikakuleta. Mimi sina hata baya mwenyewe.
Yaani wewe umekuja kunichomesha kabisa.
Pole tu.
Mwanangu umezingua sana.
Unalalamika kuchomesha kama banzi tumekula wote. Mimi mwenyewe ameniweka banzi. Sasa na hilo banzi lako hilo uliopigwa hapo unataka unilalamikie. Wewe Deusi. Deusi. Wewe Deusi. Sawa. Mabanzi tumekula wote, kununa unune wewe. Sasa mimi ninao nyumbani tu sasa. Wajifungia fungia mlango ndani. Ah. Bye.
Odi. Mama. Mama.
Mama! Mama! Ni nani aliyechora hii picha? Na huu mwandiko si ni wa kaka Zayumba? Ina maana alikosa kitu kingine cha kuchezea akaona achezee picha za wazazi.
Hodi. Karibu.
Asante.
Wewe vipi, mbona angalia hivyo nyumba? Karibu bwana.
Vipi, mjumbe nimemkuta?
Mjumbe? Ah, mjumbe ametoka, hayupo.
Samahani, unaweza ukanifuatia kwa alipoenda?
Wewe baba, nimekwambia mjumbe hayupo, kuna sehemu ameenda.
Tafadhali ndugu yangu, naomba unisaidie mfate basi na mazungumzo naye.
Aisee, duniani kuna watu wagumu kuelewa sasa. Nimekwambia mjumbe ametoka, kuna sehemu ameenda. Sasa wewe usichoelewa nini hapo baba wewe? Unaona? Kwani kuna shida gani? Si unaweza hata kuniambia hata mimi au?
Ni kweli ishu ingekuwa inawezekana kukuelezea wewe, wala nisingemuuliza mjumbe, manake ningekueleza wewe moja kwa moja. Kwa maana hiyo, hayo ni mambo ya watu wazima. Kwa kijana kama wewe, haipaswi mimi kukueleza mambo kama haya.
Hii? Sasa muone huyu baba huyu. Sasa wewe kama mambo ya watu wazima haya unapokuja hapo unamdai blaza eti ho niitie si blaza yako na shida. Sasa hizo shida zako si ungeenda kumwambia kama una shida ungempatia huko huko alipo. Mpaka umpatie hapa nyumbani hapo unakuja unaniambia una shida naye nini? Niambie. Na vitu vingine vinaweza vikawapita. Usione angejua huyu mbea wa kijiji mimi. Asingekuwa nasema hujasikia. Hujasikia? Ni wewe kama kitu kipi unaweza ukakisema kiseme.
Acha tu nikueleze bwana. Nimeamka asubuhi nikawa nafanya fanya zangu usafi pale nyumbani. Mjumbe akawa amenitembelea, lakini ghafla kuna vitu vya ajabu vikawa vimetokea pale nyumbani, hivyo hamna aliyeweza kuvivumilia. Kwa hiyo tulitimka mbio wote. Yaani hivi unavyoniona hivi, nimekuja ili tuweze kuzungumza na mjumbe, tunafanyaje kuhusu hili jambo.
Halo. Sasa kumbe shida ni hiyo. Unazunguka, unaikata mikaa, eti unaikata mikaa, unaikata mitaa, unaikata mitaa. Vitu vidogo hivyo. Sasa shida kama hiyo, ungesema tu, ungejielezesha. Usinione kwanza, usinione mimi mdogo. Kijiji kizima hiki ambao wananijua. Sema tu yani wewe unaonekana kwanza mgeni wewe. Mimi mwenyewe hata sikuelewi kwanza. Umetokea wapi? Sawa nimekupata. Wewe unaonekana kidogo mgeni. Hujanijua huyu. Hujanijua. Kwa hiyo sasa shida iliyopo hapa bwana, mjumbe kweli hayupo. Na hilo swala lako mimi alimeniambia vizuri kabisa. Nalijua hini To Z. Wanasemaga A to Z, eh? N to Z nalijua. Kwa hiyo sasa bwana kaka ameniaga hapa. Aliporudi tu kule akakaa kidogo kama nusu saa, maana pale alinikuta na nalisonga liugali. Ehe, akasema bwana mimi naenda kijiji cha pili kule kumtafuta mganga mzee wa manjangali njangali njangali njangali. Ile unaona? Ehe, ameenda huko kijiji cha pili kutafuta mganga kwa sababu ya swala hili hili, na alikuja anakimbia mbio. Oe, umesikia brother? Amekuja hapa akapiga msele sha! Akarudi hivi. Mimi nilivyokuwa jasiri nikasema huyu mtoto mdogo. Nilikuwa nimetulia zangu pale, kuna sehemu unaona lile jiko lile, nilikuwa nimekaa pale. Ehe. Basi bwana nikasema huyu haniwezi mimi. Nikasema mambo ya kawaida. Nilimwacha tu akaingia ndani. Nikalipotoka basi ndo akanielezea kama ulivyoniambia wewe. Lakini hata sijaogopa sawa, lakini japo hii kina matatizo hichi. Hapo kwenye najitetea tu, sijaogopa. Kwa hiyo sasa ndio hivyo.
Aha. Sawa. Nimekuelewa. Na wewe unaitwa nani?
Ah. Wewe unakuja kwenye nyumba za watu hata ulizi majina, unaona? Mimi ni Niki.
Aha, Niki.
Niki.
Wewe si nilikuacha katoto kadogo dogo ndio umekuwa hivi? Ah, sawa. Mimi naondoka.
Ah, usiende. Hata yani kumbe wewe unanijua vizuri kabisa, alafu unaondoka hata bila kunikumbatia bwana. Changamka bwana.
Mtazame alivyo mlaini. Kotinoga.
Utanivunja. Hata umesikia? Mimi mwenyewe naweza nikakubeba. Ah, no. Mzito wewe.
Hawezi.
Wewe bwana ndio hivyo. Mimi bwana ngoja niingie zangu hapa kiwandani kwanza bwana.
Basi mimi naenda nyumbani. Ah, nimekumbuka kitu. Ukipata muda naomba basi unitembelee nyumbani.
Ah, usijali. Lazima nitakuja kwa sababu mitaa ile inapitaga sana pale, usijali, lazima nitaingia tu pale. Kwenu pale lazima nije.
Ila pamoto. Kwanza mimi mwenyewe nawaza sijui nitaingiaje pale nyumbani. Haya, mimi naondoka.
Haya, kwa heri. Haya. Kubwa zima kumbe lioga. Ilipokuwa linene vile. Sema ni blaza mzuri.
Sijui atakuwa ameenda wapi. Ila itakuwa hawako mbali sana. Maana hichi kiwanja kinaonekana kama kuna mtu alikuwa anafagia hapa.
Mlango, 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 usiingie bila kujua chanzo. Mlango, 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 nyumba yake ni msitu wa giza.
Kaka, stop.
Mlango, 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 mlango,